Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Mapenzi, mapenzi mabaya mabaya. Hii ilikuwa ni video ambayo ilikuwa kitrend kuanzia jana na juzi, na ilikuwa ni video kutokea kwenye page ya Harmonize ikiwa inamuonyesha mpenzi wake Sarah akiwa anafanya studio session kwenye ngoma ambayo Harmonize amemshirikisha Sarah kwenye EP yake ambayo ni ngoma ya 4. Watu wakawa wanauliza hivi ni kwamba Sarah anaweza kuimba au Harmonize tu kamshirikisha kwa sababu ni mpenzi wake. Sasa if that's not a story, story ni kwamba mpenzi wake wa zamani wa Harmonize ambaye anafahamika kama Jackie Wolper amejibu mapigo. Mimi naitwa Danzo na hii hapa ni SamMisago Updates. Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost video na yeye akiimba, lakini yeye anaitwist. Unajua Sarah alikuwa anasema mapenzi mapenzi mabaya. Sasa Jackie anasema mapenzi mapenzi matamu. Hebu itazame hiyo clip na kuisikiliza.
Mapenzi, mapenzi, matamu, matamu sana.
Yes, sasa umemsikia hapo Jackie na akaisindikiza posti hiyo hapo na caption ambayo inasomeka, nafikiria bosi wangu Simba tufanye hii remix au unaonaje? Akamtag Diamond Platnumz, akaandika hashtag mapenzi matamu. Alafu Babu Tale ambaye ni manager wa Diamond Platnumz akadrop na kushusha comment yake ambayo inasomeka, mafuta ya cherehani haya yanalewesha, akamtag ya Jacqueline Wolper. Ukiwa unazingatia kwamba Jacqueline Wolper ni mtu anafanya mambo ya kudesign nguo, kwa hiyo ni fundi cherehani. Sasa kuna baadhi ya watu walikuwa na comments tofauti tofauti kuhusiana na hii clip ya Jackie. Wapo ambao walikuwa wanadai kwamba anammock ama anamjoke mpenzi wake na Harmonize Sarah kwamba pengine hajui kuimba, that's why na yeye ameleta kama utani, na wapo ambao wamechukulia kwamba pengine Jacqueline amefurahishwa na ile video, so na yeye anataka kufanya remix. Hivi Jackie akisimama kwenye remix ya hiyo ngoma inakuwaje? Au remix labda ikamkutanisha Harmonize, Sarah pamoja na Jackie, ukizingatia pia Jackie alishawahi kuwa mpenzi wa Harmonize. Before hapa kipindi cha katikati Sarah na Jackie walionekana kuwa hawako sawa mpaka hili beef lilivyokuja kuonekana kwamba limekwisha baada ya Harmonize kumpeleka Sarah kwenye birthday ya Jackie ambayo ilikuwa inafanyika pale Life Club Mwenge. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na mimi nikaona sio case, kwa nini upitwe wakati wewe ni mwana SamMisago na umesubscribe? Asante kwa kufanya hivyo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ili uendelee kupata updates zetu, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago, unatembelea fan page yetu ya Instagram, Facebook @SamMisago, na ile Twitter ni SamMisago TV. Mimi ni Danzo na hii hapa ni SamMisago Updates.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.